Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakariri kwamba Israel inajiandaa kwa uvamizi wa ardhini huko Gaza, lakini akasisitiza ya kwamba hatasema ni lini hilo litatokea. Aidha, Netanyahu alisema kuwa yanayofanyika ni mwanzo tu wanacholenga kutekeleza. Haya yanajiri wakati rais wa Marekani Joe Biden akisema hakuna kurudi nyuma katika hali iliyopo kati ya Waisraeli na Wapalestina na mambo sio kama yalivyosimama mnamo tarehe 6 Oktoba, ila raia wasio na hatia huko Gaza pia wanafaa kulindwa. Nasteha Mohamed na maelezo hayo.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba Israel bado ina mpango wa kutekeleza mashambulizi ya ardhini katika eneo la Gaza. Aidha, alisema kwamba Israel ina malengo mawili katika vita kati yake na Palestina. Hata hivyo, saa chache baada ya hotuba yake, kituo cha CBS cha Marekani kilitangaza kwamba Israel imechelewesha uvamizi huo kwani baadhi ya washirika wake wametoa tahadhari ya kuendelea na mpango wake.
אני רוצה להיות ברור.
Nataka kuwa wazi kabisa kuhusu muda wetu wa kufanya mashambulizi.
נקבע פה אחד על ידי קבינט ניהול המלחמה, יחד עם הרמטכ"ל.
Itaamuliwa kwa pamoja na baraza la mawaziri inayoshughulikia vita, ambapo Benny Gantz ambaye ni mkuu wa wafanyikazi na mawaziri.
יחד עם הקבינט אנחנו פועלים כדי להבטיח את התנאים המיטביים ללוחמינו בפעולות הללו.
Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba wapiganaji wetu wako katika hali sawa wakati wa operesheni hiyo.
כשניכנס לעזה, בהמשך הלחימה, אנחנו נגבה את מלוא המחיר מהמרצחים הללו, מבצעי הזוועות המחרידות של חמאס דאעש.
Tunajizatiti kwamba Hamas na kundi la ISIS inalipia uovu ambayo imetekelezwa.
Hata hivyo, akiwa ziarani Mashariki ya Kati, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba itakuwa makosa Israel kufanya mashambulizi ya ardhini. Katika matamshi yake ya hivi karibuni, naye Rais wa Marekani Joe Biden anasema kwamba anaamini Israel inafaa kuwalinda raia wake huku wakiwa pia na wajibu wa kuwalinda raia ambao hawana hatia katika eneo la Gaza. Anasema kwamba raia hao ni waathirika wa vita kati ya Israel na Hamas.
Hamas is hiding behind Palestinian civilians, striking cowardly as well.
Hamas inajificha kwa kuwatumia raia wa Gaza, na ni swala la kushangaza na la kuonesha uoga wao pia.
This also puts an added burden on Israel while they go after Hamas.
Hii pia inawekea mzigo mkubwa kwa Waisrael wakati wanawaandama Hamas, lakini hiyo sio kumaanisha kutozingatia misingi ya sheria za kimataifa za kivita.
But that does not lessen the need for to operate in line with laws of war and is despicable, not surprisingly cowardly as well.
Kwa Waisrael inabidi kufanya chochote kwa uwezo wao kuwalinda raia wake.
This also puts an added burden on Israel while they go Hamas. But that does not lessen the need for to operate in line with the laws of war.
Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema Israel inapanga kufanya mashambulizi ya ardhini huko Gaza, lakini hayo yataafikiwa baadaye.
For Israeli has to do everything in his power. Israel has to do everything in his power. As difficult it is to protect innocent civilians, it's difficult.
Wakati huo huo, Bwana Netanyahu amewataka Wapalestina walioko katika eneo la Gaza kuondoka na kuelekea maeneo ya kusini. Hali ya ubinadamu inaripotiwa kuendelea kudorora huku wahudumu wa afya huko Palestina wakionya kwamba hospitali katika eneo la Gaza zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya matibabu na juhudi kulemazwa zaidi na ukosefu wa mafuta.